Lakini kati ya mambo yaliyonifurahisha kuliko yote ni muonekano wa mwali wangu. Kwa kweli umeniongezea siku za kuishi binti. Vile ulivyo, hakuna michanganyo yoyote, uko kama ulivyo. Utukufu kwa Yesu Kristo. Kwa kweli binti yangu ni mzuri, kwa sababu uzuri ni wa kuzaliwa nao, urembo unatafutwa. Nafurahi kupata binti mzuri na si mrembo. Hata msipopiga vigelegele, mimi nimefurahi kwa hilo. Haleluya. Lakini niseme hivi kwamba pamoja na muunganiko mlio nao, kuna jambo ambalo sitaacha kulisema. Binti yangu Mercy, familia yangu ni familia ya kitumishi. Nashukuru umetoka kwenye familia ya kitumishi pia. Lakini acha nikwambie kitu kimoja. Uhusiano wa Mungu na mtu ni Mungu na mtu na si Mungu na watu. Unaweza ukachangia kila kitu na mume wako, mkachangia pesa, mkachangia vitanda, lakini kuhusu Mungu jisimamie mwenyewe. Mbingu inakuhusu wewe. Na kwa msimamo wako huyu jamaa atakwenda mbinguni tu. Lakini wewe ukiyumba, hata yeye atayumba. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu hata vile unavyoonekana umeokoka. Mbali na kusikia kutoka kwa wazazi na kwa wachungaji. Lakini nakusihi sana, uhusiano wako na Yesu usiyumbishwe na kitu chochote. Ni kweli Biblia inasema watiini waume zenu katika Bwana, lakini si katika kumwacha Yesu Kristo. Simama vizuri na Mungu, uhusiano wako na Mungu utaifikisha ndoa mahali panapo.
MC Kato Kisha baby.